Shinikizo la damu ni moja tu kati ya matatizo ya kiafya ambayo yamepuuzwa kutokana na kuwepo kwa janga la COVID-19, ila makali yake bado yapo na inakisiwa mmoja kati ya Wakenya wanne kati ya umri wa miaka 18 hadi 69 anaugua shinikizo la damu.
90 to 95%, you don't identify any cause. It is in your mind.
Shinikizo la damu hupimwa kwa kutumia takwimu aina mbili. Ya kwanza hutambuliwa kama shinikizo la damu la systolic, ambayo inaonyesha shinikizo kwenye mishipa kila mara moyo unapopiga. Nambari ya pili inayotambuliwa kama shinikizo la damu la diastoli huashiria shinikizo kwenye mishipa wakati moyo wako unapumzika kati ya mapigo.
The normals should be 90 to 60 to 140/90. So when the pressure is above 140, maybe to 150s, there we record as a moderate. But when now the patient has a severe high blood pressure, maybe above 160, the systolic is above 160, the diastolic above 100, that is now where it's give us an alarm.
Less than 60 year, they have fixed the target of 140 by 90. So it should be less than 140 by 90. But the people aged more than 60, they have told it can be go up to 150 by 90.
Daktari Girija Mahapatra ambaye ni mtaalamu wa ushauri katika hospitali ya Mediheal anadokeza kuwa shinikizo la damu laweza kuwa kimya ndani ya mgonjwa, lakini hatua baada ya nyingine huharibu viungo vingine mwilini.
One of the measure is the kidney. Apart from the blood vessels, the heart, the brain, the retina, the nerves, there is most profound, we can see the kidneys. So hypertensive kidney disease leads to the chronic kidney disease. There are 5 stages. At the end of it, we call ESRD, end stage renal disease, where we need to go for the dialysis or renal transplantation.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza la madaktari KMPDC Daktari Evan Njenga, wagonjwa 758 ambao waliangamia kutokana na makali ya COVID-19 hadi kufikia tarehe 28 Aprili, wote walikuwa na shinikizo la damu.
They are at higher risk, always hypertensive patients succumbing to death. So hypertension control prior to the COVID-19 is essential.
Ben Kerera, K24, Nairobi.